Kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana. Kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana.
Ni hakika hatuna mwingine ila wewe Mungu wetu na Baba yetu, Muumba wa mbingu na nchi. Asubuhi ya leo tena Bwana, asante kwa ajili ya neema ambayo umetujalia sisi watoto wako toka kona mbalimbali, toka pande nne za dunia. Bwana, tumekukimbilia asubuhi ya leo kwa sababu hatuna mwingine ila wewe Bwana. Wanafunzi walipotaka kuondoka, Yesu anawauliza, na ninyi mnataka kuondoka? Petro anajibu kwa niaba ya wengine, Bwana, twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Ndivyo tunavyokiri asubuhi ya leo. Hakuna mwingine ila wewe mwenye maneno ya uzima, wewe mwenye uzima, wewe mwenye baraka, wewe mwenye uponyaji, wewe mwenye kila lililo jema. Mungu wetu na Baba yetu, asubuhi hii tunakiri uweza na mamlaka yako. Tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi tukiomba baraka na uweza, msamaha Bwana, ukatusamehe katika njia zetu na mapito yetu, ukatusamehe na uovu wetu, ukatusamehe na makosa yetu, utatusamehe na dhambi zetu. Damu ya Yesu inayonena mema ikatusafishe asubuhi ya leo. Pokea utakaso katika jina la Yesu. Kiri mbele za Bwana ili upokee wokovu na uzima asubuhi ya leo. Ni asubuhi ya baraka, asubuhi ya baraka, asubuhi ya baraka na fungu ya baraka katika jina la Yesu, kwa ajili ya kila mmoja aliye chini ya dari ya nyumba hii na wale wanaotufuatilia katika mitandao. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema na rehema zako ni za milele. Katubariki baraka za mbinguni asubuhi ya leo, katuongoze na kutupigania Bwana, ukaondoe kila namna ya msongo wa mawazo katika maisha yetu. Mawazo ni jambo jema, mawazo ni mpango. Ndio maana umesema wewe Mungu mwenyewe, najua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, ni mpango. Lakini mipango ikisongamana inaleta shida. Tusaidie Bwana katika mawazo na mipango yetu ikae sawa sawa, ili twende vizuri. Mungu wetu na Baba yetu, sema nasi asubuhi ya leo, ukimtumia mtumishi wako kwa namna nyingine, achilia uweza na mamlaka, kaondoe misongo ya mawazo na vifungo vyote vya mwovu shetani. Asubuhi ya leo tunavifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunaachilia mamlaka ya jina la Yesu. Achia shetani, achia maisha yetu, achia akili zetu, achia biashara zetu, achia kazi zetu, achia familia zetu kwa jina la Yesu. Ondoa msongo wa mawazo Bwana Yesu. Sema nasi kwa upole. Wewe unayesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kila mmoja amebeba mzigo wake. Kuna mizigo ya namna tofauti, mingine mizigo ya chuma, mingine mizigo ya mawe, mingine mizigo ya mawazo ya kila namna. Mungu wetu na Baba yetu, tumekukimbilia wewe ili tusiaibike hata milele. Asubuhi ya leo, tua mizigo yetu, tua misongo yetu, ondoa kila namna ya shida katika maisha yetu, huzuni na kila namna, ugonjwa na uponyaji. Bwana, achilia uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji asubuhi ya leo kwa imani, kwa imani, kwa imani mbele za Bwana. Tunakabidhi ibada hii asubuhi ya leo tukiomba uweza na mamlaka yako mwanzo na hata mwisho. Shetani sikia, tunakukataa. We unayeleta misongo ya mawazo, we unayeleta kila namna ya shida, we unavuruga akili zetu na mipango yetu, tunakukataa katika jina la Yesu. Tunavunja nguvu zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya Yesu inayonena mema inene mema. Sema nasi sasa kwa njia ya neno lako, ukimtumia mtumishi wako, umbariki baraka za mbinguni mwanzo na hata mwisho, ukatubariki sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa wote tuseme amen, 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 amen. Yes. Yes. Yes.
Makerubi, maserafi, wanaimba haleluya, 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 amen. Makerubi, maserafi, wanaimba haleluya, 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 amen. Makerubi, maserafi, wanaimba haleluya, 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 amen. Haleluya, maserafi, wanaimba haleluya, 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 amen.
Yes, yes, yes. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kaa katika uwepo wa Bwana. Hallelujah. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Asante, msalimie jirani yako, mkaribishe nyumbani mwa Bwana asubuhi nyingine leo tena. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mungu akujalie neema na rehema, kukaa kwako hapo kufanyike kuwa baraka.
Mungu afungulie milango ya baraka na neema katika maisha yako, kazi yako, safari zako na kila unalolifanya. Isiwe bure kuingia asubuhi na mapema kila itwapo leo, lakini ifungue lango la baraka, lango la ulinzi, lango la mafanikio katika jina la Yesu. Yes. Kila uingiapo hapa ufungue lango la baraka, lango la mafanikio, lango la ulinzi katika maisha yako, lango la afya njema, lango la uponyaji katika jina la Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nisikie makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana asubuhi ya leo. Yes, tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema na rehema zake ni za milele. Mwenyekiti, tukumbushe kesho, ulitaja wewe kesho Jumatano. Sasa kwa heshima basi tuambie tufanyeje kesho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mna amani? Tunalokwenda kulisema mnalipenda. Kwa kweli mimi nimesema kushiriki baraka kama mchungaji alivyosema ni baraka. Tunaomba kesho tusisahau. Mkumbushe hata na rafiki yako ambaye leo hayupo, mwambie kesho tusisahau kwa ajili ya mchungaji wetu, baba yetu Mwaisaka. Jamani, binti kupata mume si kazi rahisi jamani. Ni ngumu. Siku hizi wako wababaishaji tu, waoaji ni wachache sana. Kwa hiyo tunapopata hizi baraka tunaomba kushiriki naye. Nimesema unaweza ukawa na binti yako. Mimi nimesema tena na mabinti yao karibu na wenyewe wanaolewa. Unaweza ukasali kwa sadaka hilo ukasema Mungu wa kwangu amekaa na miaka 40 nyumbani, ana miaka 30, 35. Hizo umri ni za hatari hatari usipoolewa. Unaweza kuombea ile sadaka na Mungu akatenda na kwako pia. Hata kwa vijana, kuna vijana wamefika umri wa kuoa bado hawajaoa. Omba kwa ajili ya mtoto wako. Sadaka ile inaweza kagusa ukakuta malango ya nyumbani kwako na sisi tunakuja kucheza harusi ya mwanao. Mungu awabariki sana. Tushiriki kwa moyo. Tumwezeshe baba huyu. Unajua angeweza na yeye akitoka hapa akafanye biashara, akalime kama anavyowaambia, lakini ni mapenzi ya Mungu, haiwezekani. Sisi sasa ndio mikono yake, ndio miguu yake. Mungu awabariki sana. Na kuna wale waliopewa kadi mmoja mmoja. Naomba pia usisahau kushiriki baraka hizo, kwa sababu amekuthamini sana, anatuthamini sana, ndio maana yake ametuambia. Mungu awabariki.
Asante, makofi mengi mengi kwa ajili ya maneno hayo mazuri. Tunashukuru, na kesho asubuhi tutafanya hilo, shiriki baraka pamoja na mchungaji, na hiyo ikafungue pia milango kwa ajili yetu, kwa ajili ya vijana. Naona vijana kwenye praise pale walikuwa wanafurahi furahi, na mabinti pia walikuwa wanafurahi furahi. Basi lango lifunguke katika jina la Yesu. Haleluya! Mchungaji, karibu sana kwa ajili ya neno asubuhi ya leo. Tumkaribishe mchungaji wa makofi mengi mengi anapokuja kwa ajili ya neno asubuhi ya leo. Amina, amina, amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umeamka na amani, hakuna msongo. Kama upo, nimeleta dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametuamsha tena asubuhi ya leo. Tuendelee na somo letu, jinsi ya kuondoa msongo au kuepuka msongo wa mawazo. Wangapi tulikuwepo jana? Amen. Mungu akubariki sana. Wangapi jana tukupata nafasi? Leo Mungu ametuamsha, makofi mengi na vigeregere kwa ajili yao. Mungu akubariki sana. Jana tulikuwa tunaendelea na kuelezea madhara yatokanayo na msongo wa mawazo. Na wale ambao hatukuanza nao, yawezekana hatujawapa mstari wetu wa moyo. Waraka kwa Waebrania, kwa waraka wa kwanza wa tatu wa Yohana, sio Waebrania. Waraka wa tatu wa Yohana. Hii mstari tulikuwa tuko nayo kule nyuma. Tulisema huu ndio mstari unaobeba somo letu. Ule, maana kuna mlango mmoja tu pale, waraka wa tatu wa Yohana mlango ule wa kwanza, mstari ule wa kwanza. Ule ndio mstari wa kwanza na wa pili umebeba Somo letu hili. Mwangalie huyu mzee wa hekima, anasema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na nini? Na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hii ndio ilibeba somo letu, kwamba tunaleta hili somo, tunatamani uwe na afya kamili na roho yako ifanye nini? Ifanikiwe. Hasa tulisema hivi vitu viwili vinategemea utulivu wa moyo. Tunaposema mtu huyu ana msongo wa mawazo, maana yake kule ndani utulivu wa moyo umeondoka. Unanielewa? Kwa maana ya kwamba nilianza somo hili kwa kusema tunafundisha haya kwa sababu tunakupenda. Hebu mwambie jirani yako tunakupenda sana. Unampenda jirani yako huyo? Mwambie tunakupenda sana. Yaani tunafurahia uwepo wako duniani. Yaani uwepo wako duniani ni wa maana sana. Wakati mwingine shetani anaweza akakupa picha tofauti, ukaonekana kama vile unachukiwa na watu, upendwi na watu, wewe hawakuthamini. Wakati mwingine hata jirani yako hapo mmekaa hajakusalimia mpaka tumemlazimisha sisi. Usio kwamba hakupendi, yani uwepo wako ni wa maana sana. Yaani wewe ni mtu wa maana mno. Yaani mpaka tunasema tuko na morning glory hapa kwa sababu yako wewe. Hebu mwangalie tena jirani yako kwa tabasamu. Mwambie tunakupenda sana. Yaani uwepo wako ni wa faida kwetu. Na kwa sababu hiyo tusingependa tukupoteze kwa mambo ya kijinga. Tusingependa tukupoteze yani kwa vitu ambavyo vinapita. Ndio maana hapo nimekuwekea mstari leo unaosema vitu vyote unavyoviona duniani vyote vitafanyaje? Lakini neno la Mungu litadumu milele. Yaani nataka nisevu hayo mambo kwenye kichwa chako kwamba ujue. Leo sijui kama nakufundisha ukatili, sijui nakufundishaje, lakini leo nataka nilete somo ambalo inawezekana hujawahi kulisikia. Amen. Hebu kila mmoja seme mimi. Yaani sema mimi ni mtu wa thamani kuliko kitu chochote duniani. Sema mimi ni wa thamani kuliko kitu chochote duniani. Ndio maana kuna maneno fulani Yesu alisema, akasema mpende jirani yako kama. Hivi hapo cha thamani hapo ni nani? Ni jirani au ni wewe? Kwa sababu anaposema mpende jirani yako kama, pale sentence neno linalobebwa pale ni kama nafsi. Maana yake nafsi yako ni ya thamani kuliko kitu kingine chochote. Yaani nataka leo uanze kujiona tofauti. Uanze kuona vitu vyote ambavyo Mungu anavipitisha kwako sio kwamba ndio vimekufanya uwe wa thamani. Wewe ulikuwa wa thamani kabla ya hivyo vitu. Sijui kama unanielewa. Yaani hata kama umelamba suti, watu wanasema imekutoa, imekupendezesha, lakini haina maana suti ndio ya thamani kuliko wewe. Kiasi kwamba mtu akaja akachafua suti yako pa. Hasa ukaanza kujiona sasa suti yangu imechafuka, sasa mimi si kitu, sasa mimi si kitu sasa. Hasa unajiuliza, wewe na suti nani alitangulia? Wewe na suti nani alimtafuta mwenzake? Wewe na suti kitu gani cha thamani hapo? Sasa unafika mahali unataka kujimaliza kwa ajili ya vitu. Yaani nataka hili likae kwenye kichwa chako. Vitu vipo kukusapoti wewe. Yaani vitu vipo kukuwezesha wewe vitu fulani fulani, lakini vitu havichukui. Yaani havichukui nafasi ya kuwa kama wewe. Haiwezekani.
Ndio maana nimekuletea huo mstari, vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu, wewe na Mungu, yani ndio wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata ukifa utakufa pamoja naye, siku ya mwisho ufufuke pamoja naye, ukaishi naye milele. Yani wewe na Mungu ndio mtadumu milele, kwa sababu yani ufe unakufa pamoja naye, ufufuke utafufuka pamoja naye. Lakini hivi vitu vingine vyote ni vya kupita. Sijui kama nakufundisha ukatili kwenye moyo wako, lakini ninachotaka kusema, yani nataka kuona uone thamani yako, uione thamani yako wewe, yani uone kama kuna kitu cha thamani katika ulimwengu huu, yani useme mimi, vitu vingine vyote Mungu amevileta ni kwa ajili yangu tu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yani Mungu amevileta vitu vimenizunguka vingi. Mungu atakuletea magari, atakuletea nyumba, atakuletea mume, atakuletea mke, atakuletea vitu mbalimbali. Lakini ujue amevileta vyote kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo wewe ni mtu wa thamani sana. Kwa hiyo hivi vitu vingine vikiondoka na viende, kwa sababu huyo Mungu ambaye alikuletea hivyo bado yupo, atakuletea na vingine, ataleta na vingine na vingine ambavyo ulikuwa huvijui. Ndio maana kwenye wiki lile la semina tulikuwa tunafundisha mwanzoni, nilikwambia usimlimiti Mungu kwamba yani mimi naishi kwa sababu ya hivi. Usiseme mimi nipo kwa sababu ya hivi. Hapana, vile vitu vipo kwa sababu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata vikiondoka vitakuja vingine kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo usifikirie wewe uko hapo. Ngoja niongee maneno magumu kidogo. Maneno magumu kidogo. Inawezekana usikubaliane nayo. Lakini wanatheolojia tumekubaliana pia kutokukubaliana. Sio lazima kila kitu tukubaliane. Mwambie jirani yako kuna vitu tumekubaliana kutokukubaliana. Ndio maana kuna vitu naweza kuongea hapo kasema hey, hilo mgogo la kwako mwenyewe. Na kweli litabaki la kwangu mwenyewe na misimamo yangu. Mimi nasema usifike mahali unasema, yani kwa mfano mimi mume wangu aondoke duniani, nimekwisha, nimekwisha. Au mke wangu aondoke duniani, mimi nimekufa, nimekufa. Au kwa mfano duka langu lote liungue moto, kwisha kabisa mimi. Kwa mfano sijui mradi wangu ufe, mimi kwisha kabisa. Huwezi kuisha kabisa, kwa sababu aliyevisababisha hivyo ni wewe. Aliyesababisha mume awepo ni wewe, aliyesababisha mke awepo ni wewe, aliyeanzisha duka ni wewe, aliyenunua magari ni wewe, aliyejenga nyumba ni wewe. Kwa hiyo wewe ndio chanzo cha kila kitu. Sasa kwa nini ufike mahali ufe kwa ajili ya vitu? Why? Tulisema juzi hapa, vijana wengi mko hapa, alianzisha mahusiano na huyo kijana ni wewe. Ukasema nipe muda nikatafakari. Akakupa muda. Kumbe unapeleleza kama hela anazo, maisha yake yakoje, sijui yuko namna gani, nene. Ukatafiti we, ukasema ya nimekubali. Aliyekuwa nakubali si ni wewe? Sasa huyo kijana anapokuambia kuanzia leo mimi na wewe mahusiano yameisha, mwambie ulinikuta umeniacha, mimi nitaendelea kusurvive kwa sababu wewe kwanza tumekutana ukubwani, tumekutana chuoni. Ni kweli ulikuwa unanisaidia kuandika pepa, ulikuwa unanisaidia vitu mbalimbali, lakini kwa kuondoka kwangu wewe kuniacha haimaanishi mimi nimekufa. Hapana, wewe tumekutana ukubwani. Sasa kwa nini ufe kwa ajili ya kijana ambalo ulikutana nalo chuoni? Wazazi wako, mama yako aliyebeba mimba akateseka na wewe, hajala matunda yako, nataka kujiua kwa ajili ya hili jamaa linavaa suruali mlegezo, utafikiri inahalisha usiku kucha. Ndio unataka kuondoka duniani kwa sababu ya hilo? Hivi una akili timamu kweli? Yaani uache wazazi wako wamekulea, wamekusomesha shule ya msingi, sekondari, mpaka umeenda chuo, wameuza mashamba, wamekulipia ada, wameuza ng'ombe, wamefilisika.
Wewe usome. Unakutana na mwanafunzi hapo, hai hai. Unaanza kuweka moyo ndani yake. Huyu aliwahi kuuza mashamba, huyu aliwahi kuuza ng'ombe, huyu aliwahi kuuza msii kitu gani huyu kwa ajili yako. Huyu ndiye aliyekwenda leba akaongea Kiingereza na Kifaransa ili wewe utoke. Alikuwepo huyu wakati mama yako anatoa macho kama mjusi aliyebanwa na mlango ili uzaliwe salama. Alafu unakuja kujiua kwa lijitu ambalo mmekutana chuoni. Eti mimi bora ninywe sumu, bora mimi nife. Alafu unamkomoa nani? Nisema jana, yani unataka kufa kwa sababu ya kibinti umekutana nacho chuoni, kimekuchuna we mpaka umeitika abe, alafu unataka tena ujiue. Yani pamoja na mali zako aondoke pia na uzima wako. Kweli hivi kijana una akili timamu kweli? Hebu turudie, kila mmoja seme mimi ni wa thamani. Sema mimi ni wa thamani katika ulimwengu huu. Hakuna kitu cha kuondoa uhai wangu. Haleluya. Magonjwa yanatuvamia, yanatuiba tu. Sawa, tuking'atwa na mbu malaria zikaja, sawa. Na ndio maana mbu tukimuona na yeye anakula kofi. Hatusemi mbu amekuwa ndugu wa Adamu kwa sababu amenyonya damu yangu, kwa hiyo ni ndugu wa Adamu. Tunamwambia undugu wangu mimi na mbu haupo, pamoja na kunyonya damu yangu hujawa ndugu wa Adamu. Anakula kofi kuliko kiwango chake. Paka wakati mwingine unaiona, hey, nimepiga nimezidisha. Kambu kenyewe kalikuwa kadogo, lakini ulikapa kofi kwa sababu kanataka kukuondoa duniani. Sasa kama mwanamke anataka kukuondoa duniani, huyo si zaidi ya mbu. Kama mwanaume anataka kukuondoa duniani, huyo si zaidi ya mbu. Kwa nini usishughulike naye na yeye umwambie nenda zako, mimi nitaendelea kuishi kwa imani na Mungu wangu atakuwa pamoja nami. Siwezi kunywa sumu, hajinyongi mtu hapa. Amen. Sasa mchungaji, wewe hujawahi kupenda. Sijawahi kupenda. Yuko mwanaume unavyoniona mimi mgonjwa. Sijawahi kupenda. Napenda sana. Lakini siwezi kupenda kukupenda wewe kuliko mimi mwenyewe. Kwa sababu nisipojipenda mimi naanzaje kukupenda wewe sasa? Ndio maana amesema mpende jirani yako kama. Maana yake kama mimi sijipendi, ujue na wewe siwezi kukupenda. Na ujue siku zote kama sio exactly kwamba ndio inakuwa sawa sawa, haiwezekani. Yaani ninavyojipenda mimi level hatuwezi kufanana. Mimi najipenda zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanatoa tafasiri. Sasa unajua mchungaji, sasa usomi Biblia. Yesu alitupenda mpaka akafa kwa ajili yetu. Sawa? Lakini usisahau na mstari aliyosema mwanzoni kwamba nitakufa siku ya ngapi nitafanyaje. Kwa hiyo kumbe alijua anakufa, lakini siku ya tatu atafanyaje? Sasa na wewe kufa kwa ajili ya huyo, kama siku ya tatu utafufuka. Kufa kama utafufuka. Ubarikiwe. Ndio, najua wanatheolojia tunapingana hapa na mzee wangu Ufupe kwamba sasa mchungaji hapo nakosea. Sawa, wanatheolojia tumekubaliana kutokukubaliana. Kufa mzee Fupe uone kama siku ya tatu utafufuka. Yesu alikufa kwa ajili yetu na wewe ukubali kufa. Wewe, mimi sijajua kama siku ya tatu nitafufuka. Kwa siwezi kufa kijinga kijinga namna hii. Mwangalie jirani yako, mwambie siku ya tatu sina uhakika. Kwa hiyo hafi mtu hapa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ha! Unasoma Biblia unaielewa. Usirohoraizi na vitu vingine ambavyo sio vya kiroho. Kila mmoja aseme mimi ni mtu wa thamani.
Ni mtu wa thamani. Sema mimi ni mtu wa thamani kuliko mali zangu. Wewe ni mtu wa thamani. Amen. Wewe ni mtu wa thamani kuliko duka lako. Ni mtu wa thamani kuliko cheo chako. Ni mtu wa thamani kuliko gari unazomiliki. Ni mtu wa thamani kuliko magorofa yako. Ni mtu wa thamani kuliko kila kitu kilichoko duniani. Wewe ni mtu wa thamani. Kwa hiyo thamani yako usiiweke kwenye vitu. Ili vitu vikipotea vipotee, lakini thamani yako ibaki pale pale. Thamani yako iwepo, usiweke kwenye vitu. Vitu vinapita. Nilikwambia jana, kuna vitu vingine ulivitafuta kwa nguvu kifikiri vitakuongezea amani. Si uliona ulivyovipata vilivyokuondolea amani? Nilitoa mfano nikasema wengi walikuwa wanasema, Mungu ukinipa gari moyo wangu utafurahi. Tangu uanze kuendesha, umewahi kuendesha kwa furaha? Yaani siku hizi ndio umegeuka, umekuwa kiwanda cha matusi. Ukienda hivi boda boda shuk, unasema ona mbwa huyu sasa. Sijui na yeye labda nani. Umeona wewe mbuzi mwingine huyu sasa. Wewe pepo sijui nini. Yaani mpaka umefika mwisho wa safari umemaliza wanyama wote. Wakati zamani ulikuwa bonge la mtu wa kiroho. Ukikaa kwenye kadaladala unashandaraizi humo, unaomba mpaka unapitiliza kituo, unasema konda ilikuwa nishukie pale, usahau umepitiliza. Ulikuwa kwenye maombi, ulikuwa nini? Lakini ubarikiwe rafiki yangu. Lakini tangu umepata gari umekuwa kiwanda cha matusi. Unatukana mpaka unagundua kumbe mimi ni mtu wa kiroho. Maana kuna watu wakifika hapa jambo la takaso, Yesu nisamee, na uko njiani nimemtukana kijana yule, nimemtukana yule, samehe. Sasa ulifikiri hilo litakuondolea, litakuongezea amani, ndio limekuondolea amani kabisa kabisa. Saa nyingine hata ulali, saa 8 usiku wanakuja kukugongea ko ko ko. Si unajuaga nilikwambia siku moja kuna wakati wapendwa wakiwa kwenye furaha, amepata gari, anawashuhudia wapendwa, anasema wapendwa, ubarikiwe mzee wangu, ubarikiwe sana. Anasema wapendwa, tumepata gari. Anatumia wingi, tumepata gari sasa. Kwa hiyo wapendwa, sasa tuna gari, haleluya. Usijue sisi masikini tunashika sana hiyo pointi, tumepata. Wewe unajishuhudia tu, usijue gharama ya maneno unayoyasema mbele ya watu ambao hawanacho. Wewe tumepata gari, wanapiga makofi, wanasema amina, amina, naomba tuliombee gari letu. Sisi tuna save gari letu. Ndio unakuja kushangaa saa 8 usiku, ko ko ko. Nani? Ni mimi mpendwa. Shida gani? Tunalitaka gari letu. Tuna mgonjwa hapo, tunampeleka mara moja. Nikasema kwa kuwa tuna gari letu, ngoja tukachukue gari letu limpeleke mgonjwa. Koko, unajikazakaza, unaamuka, unabeba mgonjwa unapeleka kule, unategemea watachangia mafuta, wanakuambia ubarikiwe baba. Alafu akipata nafuu tutakujulisha uje utuchukulie mgonjwa wetu. Ndio raha ya kupata gari letu. Sasa wapendwa wanafikiri naweka maji ya Azamu au naweka maji yani mwenzao, yani hata mwisho unaanza kunungunika, unaanza kunini. Bwana, nilikwambia jana, vitu vyote unavyoviongeza duniani vina pande mbili. Amen. Amen. Chochote unachokifanya ujue kina pande ngapi? Mbili. Kuna wakati wa kukupa amani, kuna wakati kinachukua hata ndogo iliyokuwemo, lakini bado ubaki kusema mimi ni wa thamani. Mimi ni wa thamani kuliko vitu vingine vyote. Hivyo vitu vingine Mungu amenipa ili viniongezee amani, sawa. Kama vitaenda viende, vitapatikana vingine vya kunipa furaha, vitapatikana vingine vya kunipa amani. Wewe ni wa thamani.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hatutaki tukupoteze ujue. Yaani wewe ni wa thamani, hatutaki ufe kijingajinga. Hatutaki upate magonjwa kijingajinga. Hasa nimekwambia leo nataka nieleze kidogo kwa dakika hizi 5. Madhara yatokanayo na msongo wa nini? Wa mawazo. Jana tulisema madhara ya kwanza ni maamuzi yasiyofaa. Maamuzi ya haraka. Kama aliyoamua Yuda, tulisema jana. Yuda alijua kweli amekosea, ametubu, amejuta, mpaka akaingia kwenye mawazo. Unajua kuna wakati unamtendea mtu kitu alafu unagundua umemuonea. Unagundua yeye ndiye aliyekupa mtaji, alafu unamsema vibaya. Yeye ndiye aliyekufundisha biashara, alafu unamsema vibaya. Yeye ndiye aliyekusomesha, yeye ndiye alikufanya hivi. Yaani alafu umegathirika kwenye kajambo kadogo mpaka ukamtamkia maneno magumu, alafu baadaye unakaa unatulia. Bunge la kichwa chako linaanza kurejea mswada kwamba hivi vile kauli kweli ilifaa nimsemee fulani kweli. Unaanza kujisikia vibaya. Unaanza kuona kabisa hapa nimemkosea mzee Fupe, nimemkosea mzee Maisaka, nimemkosea mwinjilisti, nimemkosea. Yaani mbona nafanya vitu vizuri, lakini kwa nini nimkosee katika hili? Unaanza kukaa kikao, unakuta wakati mwingine ili kwa kweli sijamtendea haki mke wangu kweli. Yaani mke wangu kweli alikuwa wa kumwambia maneno haya kweli? Amenizalia watoto, alafu watoto wote aliowazaa wote wanaitwa kwa jina langu, wakati mimi sikubeba mimba, sikuweko leba, aliteseka peke yake. Alafu namsemea maneno haya kweli? Unakaa kwenye kichwa, kwenye bunge lako, unakaa hapo, mwisho unajiona umekosea. Sasa katika ule msongo wa mawazo, kama hutaomba hekima ya Mungu, mwisho mtu mwingine anaona kwa haya niliyomfanyia sifai kuwa mume wake. Sasa unaona unakokwenda sasa ndio unaenda kuharibu kabisa. Mwisho unaamua kutoroka nyumbani. Unasema ili nisione uso wake, maana nikimwangalia uso wake moyo wangu nakosa amani. Basi mimi natoka naenda nyumbani, unatoka kabisa niende Dar es Salaam, natoka ni. Kuna wengine mko hapa mlikimbia wake zenu kijijini. Kama umekaa karibu na mwanaume muulize uko na mkeo? Ukutarajia swali hili. Kwa hiyo wengine wametoroka wake zao kijijini kwa sababu alimkosea. Amen. Alipomkosea, yani anafika mahali badala ya kufanya maamuzi ya kwenda kuomba msamaha, shetani anakushauri haraka haraka, ondoka nyumbani, hapafai kukaa hapa, hapa kwa sasa. Kwa hiyo wakati mwingine msongo wa mawazo, shetani anaingiza majibu ya haraka haraka. Akamwambia Yuda, kweli yani Yesu aliyekula mikate yake, umeona miujiza yake, alikufanya mambo, ndio wa kumsaliti wewe. Unajua shetani anapokushawishi ufanye jambo anakuwa rafiki, ukishalifanya anakugeuka. Sasa wewe Yuda, kwenye kikao cha kwanza amekuamini wewe uwe mtunza hazina, cheo ambacho wenzako walikuwa na kitamani, lakini ulipewa wewe. Wewe ndo ulishika moyo wa kikundi, ulifika mahali unamsaliti Yesu wewe. Kweli nimekosea, sasa sijui nifanyeje. Ufanyeje? Ufanyeje? Majibu ya haraka hapa, tafuta kamba, jimalize. Sasa baada ya kutulia kwamba Yesu bado hajafa, baada ya kumtafuta Yesu kwamba Yesu samani, unajua wakati mwingine ujasiriamali ukizidi, nilitaka kujasiriamali, waliponiambia wanatafuta mtu wa kukuonyesha wampe hela, nikasema kukuonyesha tu ndo nikatamani hela, naomba unisamee, mwenyewe nisamee. Unafikiri Yesu asingemsamee? Mbona li Petro lilipomkana mara ngapi Afrika nikagundua yeye akatafuta Suluhisho ni kutubu. Sasa njia za mkato ndizo zinazowamaliza watu. Yaani ukiwa kwenye msongo wa mawazo, mtu anasema sasa ili ni wakomoe na kunywa sumu nife, wafurahi. Sasa ukifa utajueje wamefurahi sasa? Kwa sababu raha ya tukio umuone uliyefanya kwa ajili yake akiwa anateseka. Sasa utawajueje wakati kwamba wanateseka, wewe ulishaenda? Yuda akatafuta kamba, kama wewe ulivyotafuta kamba, umejinyonga, ingawa tuko nao na wewe hapa, umejinyonga kabisa. Yaani umejinyonga, umesema mimi huyu ni sijui nini. Hayo maamuzi uliyoyafanya yako sahihi kweli. Lakini madhara ya pili ya msongo wa mawazo nitayafafanua vizuri kesho, ni kukufarakanisha wewe na Mungu. Na hili ndio target ya shetani. Anaandaa watu wakupe msongo wa mawazo, anaandaa watu wakuharibie mudi yako, anaandaa watu waharibu sistimu ya maisha yako. Kinachotafutwa hapo ni wewe ufarakane na nani? Na shetani anajua ukishafarakana na Mungu tayari connection yako na Mungu imeondoka. Amen. Umewahi kumwona mtu unamwambia twende kanisani, anasema leo kichwa changu hakiko vizuri. Kwa hiyo naendaje kanisani? Yaani kichwa changu hakijatulia. Sasa unajiuliza, hivi magari mabovu si ndio yanatakiwa kwenda garage? Yaani wewe ndio unatakiwa ulale kanisani. Yaani kichwa kikiwa kibovu, unatakiwa ndio uhamishie kitanda madhabahuni. Sasa ndio hutaki kwenda garage. Sasa hicho kichwa chako kitaponaje? Unajua wanaweza kukuuza scraper wakati unatengenezeka. Kuna rafiki yangu mmoja ananunuaga magari mabovu. Kuna gari moja kumbe tatizo dogo sana. Mwenye gari kwa hasira akasema hili litanifilisi, bora niliuze vyuma chakavu. Akaenda hapo jamaa kapanda bei, kalichukua, kalivuta, kuliangalia akasema, yani kuna wakati mwingine Mungu anaweza akakupa kitu bila kujua. Kwa nini? Sasa hii gari zima kabisa, hili zima halikatwi katwi hili, napaka rangi, nabadilisha tu hiki na hiki, gari zima kabisa. Na kweli ndani ya siku mbili liko barabarani. Yule aliyeliuza vyuma chakavu anapishana naye, linampigia honi. Unajua wakati mwingine ukiwa na msongo wa mawazo, mahali pekee pa kukimbilia ni madhabahuni, ni mahali uwepo wa Mungu upo. Hapa ndio gereji yetu, hapa ndipo tunapotengenezwa, hapa ndio mahali tunapopona. Sasa wewe unasema na msongo wa mawazo, siwezi kwenda kanisani, siwezi kwenda kwenye maombi, siwezi, kichwa changu. Najua ukiwa mbele za Mungu unatakiwa uwe kichwa kimetulia. Nani alikwambia? Mungu anataka waliochanganyikiwa, anataka waliokosa mwelekeo, anataka waliopoteza dira. Wakifika hapa, yeye kazi yake ni kuwasachi waliopoteza network, anawasachi upya, network zinarudi. Hivi hujawahi kuona unatoka nyumbani mawazo yako sawa, ukitoka hapa uko fresh. Unatoka hapa mpaka unasema hivi ni mimi kweli? Maana tumesearch, Roho Mtakatifu amesearch zile network zilizopotea, signal ilikuwa haipatikani. Sasa hivi channel zote zimeshika, ya maombi imeshika, ya msamaha imeshika, ya upendo imeshika, ya huruma imeshika, channel zote zimerudi. Search kingamuzi chako kimepoteza network, usikimbie madhabahu, ndipo palipo na network yetu, ndipo palipo na remote yetu. Kwa hiyo usikate tamaa. Shetani kazi yake anatamani akuondoe kwenye uwepo wa Mungu. Shika jirani yako tu search. Barikiwe sana. Shika jirani yako mkono usearch. Search network zilizopotea. Muombe Mungu aweze kumrudishia furaha na amani. Maana huwezi kujua Yawezekana kuna vitu haviko sawa. Hebu omba kwa ajili ya jirani yako, omba kwa ajili yake, muombe siku ya leo azione baraka za Mungu zikimiminika juu yake, aone Mungu akimpa faraja, aone Mungu akimbariki, aone Mungu akitenda mambo yasiyo ya kawaida. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wanao tupo kwenye madhabahu, wanao tuko hapa, wewe unajua vitu vilivyoondoa amani katika maisha yetu. Unajua vitu vilivyoweka msongo wa mawazo kwenye maisha yetu, vimetufarakanisha na wewe, vimetuondoa kwenye uwepo wako. Tumetamani wakati mwingine hata kukosekana kanisani, kukosekana kwenye maombi, kukosekana kwenye huduma, kukosekana kwenye mambo mbalimbali. Tumekata tamaa, tumekataa wakati mwingine na huduma, tumekataa kufanya kazi yako kwa sababu ya msongo wa mawazo tulionao. E Bwana, ponya nafsi zetu, ponya mawazo yetu, ponya kila kitu e Bwana. Baba, tukakae sawa. Tunatamani kuwa na mahusiano na wewe, tunatamani tuwe karibu na wewe, lakini mawazo yametuondoa, mawazo yametuondoa kwenye uwepo wako. Yesu, kawe pamoja nasi, katujalie neema, tujalie neema, tujalie neema ya kutambua haya kwamba sisi ni wa thamani mbele zako, sisi ni wa thamani mbele zako. Usituache watoto wako e Bwana, usituache watoto wako. Tunapitia magumu, tunapitia vipindi vigumu, tunapitia kwenye vipindi vya mpito. Yesu, tuvushe, tuvushe Jehova, tuvushe Mungu wetu, tuvushe. Na wengine wanatuangalia kwenye mitandao, wako kwenye vipindi vigumu, wako kwenye msongo wa mawazo, wengine wanatamani kufa, wengine wanatamani kujiondoa, wengine wanatamani e Bwana wafanye vitu ambavyo hawakutarajia. Wavushe Jehova, wavushe katika jina lako, wakaione nguvu na uwezo wako Yesu. Twasema asante, twasema twasema. Chukua sadaka yako sasa tuweze kuomba. Chukua sadaka yako sasa tuweze kuomba. Baba, asante kwa sababu ya sadaka ambayo watoto wako wameileta kwenye madhabahu yako ili waweze kubarikiwa na wewe. Wanajiconnect kwenye madhabahu yako kwa sababu wanajua wewe ndiye chanzo cha baraka walizo nazo. Wewe ndiyo chanzo cha uzima na afya walizo nazo. Wewe ndiyo chanzo cha amani katika maisha yao. E Bwana, kawajalie watoto wako, kawajalie neema na rehema kwa sadaka hii. E Bwana, ikawe ukombozi kwenye maisha yao, wakaione nguvu ya madhabahu kwenye maisha yao kwa sababu ya sadaka wanayoileta. Baba, hatuwezi kuchoka kukutolea, maana na wewe hujachoka kutubariki. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba tukiamini haya. Kanisa na wana wa Mungu tuseme amen.
Asante. Asante. Asante Mungu wetu. Nyosha mkono wako juu, upokee baraka asubuhi ya leo. Pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda.